Engineer Hersi Said kutokea kwenye kampuni ya GSM, mkurugenzi wa masuala ya uwekezaji, anasema kwamba mwaka 2020 ulikuwa ni mwaka wa kuijenga timu ya wananchi Young Africans Sports Club. Usajili wa wachezaji bora, benchi la ufundi imara na uongozi bora zimekuwa nguzo katika maendeleo yetu ya club. Sasa ni 2021, yani 2021. Ni kipi ambacho kinaenda kuweza kufanyika? Ameweka wazi Engineer Hersi Said kuhusiana na hilo, na mimi nitakufahamisha hapa kwa undani zaidi na kwa uzuri zaidi. Nikukaribishe na nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kuifuatilia Voice Kitaa TV, lakini sema asante na big up kwa kila mmoja ambaye ni mwanafamilia na amekuwa pamoja na sisi kwenye taarifa zetu mbalimbali hapa Voice Kitaa TV. Tufuate kwenye Twitter na Instagram pia ya Voice Kitaa TV, itakuwa ni mpango mzima huko tutaendelea kuweza kupewa baadhi pia ya updates ambazo tutaendelea kuweza kuzichapisha kwenye mitandao hiyo ya kijamii. Unaweza kunifuata mimi hapa Real Boy Eva kwenye Twitter na Instagram pekee. Situmii Facebook, kwa hiyo huko hautapatana na mimi na utapatana na mimi kwenye hiyo mitandao mingine. Sasa wacha nikufahamishe kuhusiana na taarifa nzuri kutokea ndani ya timu ya wananchi, naizungumzia Yanga. Wawekezaji ni wananchi wenyewe wenye timu yao ambao wanapambana kuweza kuhakikisha kila kitu kina kwenda vizuri, na wenyewe wanasema kwamba yani kila Mtanzania ni mwananchi kwa sababu tayari wewe ni mwananchi. Kwa hiyo wenye nchi yao, nazungumzia Young Africans, na ndio wapo kileleni kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara kwa hivi sasa. Ukizungumzia Yanga kwa mafanikio ambayo wameyapata kwa msimu huu wa 2021 na mwendelezo mzuri ambao wanao kwa sasa hivi, basi lazima utahitaja GSM, na ukitaja GSM utamzungumzia Engineer Hersi Said ambaye amekuwa mstari wa mbele kabisa kuweza kuhakikisha kwamba maendeleo yanapatikana ndani ya Yanga, na wao wakiwa ni wadhamini wanaendelea kuweza kufurahishwa na yale ambayo yanafanyika. Kwa hiyo hawawezi kuweza kudhamini sehemu ambayo wanaona iko goigoi au sehemu ambayo mambo hayaendi, lakini wamepambana na mambo yanakwenda hivi sasa ndani ya Yanga. Mambo ni mazuri ndani ya timu hiyo ya wananchi, na imempelekea Engineer Hersi Said kuweza kuweka wazi ujumbe ambao huu ni kwenda kwa wanayanga wote, na anasema kwamba mwaka 2020 ulikuwa ni mwaka wa kuijenga timu ya wananchi Young Africans Sports Club. Usajili wa wachezaji bora, benchi la ufundi imara na uongozi bora zimekuwa nguzo katika maendeleo ya club yetu. Alafu akaendelea kuandika, anasema Transformation Project ndiyo tegemeo letu katika uimara wa kudumu wa timu yetu, muundo wa mfumo wa uongozi yani management structure, na mfumo wa kuwajumuisha wanachama yani fan engagement katika kuongeza thamani ya timu yetu, umeandaliwa na kusimamiwa na kwa uweledi mkubwa kwa ushauri wa La Liga, huku tukifungua mahusiano na ya ushirikiano na club ya Sevilla ya pale nchini Hispania. Kwenye ujumbe ambao ameuandika Engineer Hersi Said anasema hivi: kujitoa kwetu kuleta matokeo chanya kwa kuiweka timu yetu katika mazingira bora ni ya kiushindani, huku tuking'ara kwa jezi bora zenye mvuto, kambi bora na ya kisasa, vifaa bora vya mazoezi na usimamizi wenye weledi na mapenzi makubwa umepelekea leo hii kumaliza mzunguko wa kwanza wa ligi ya Vodacom 2021 tukiwa kileleni bila kuweza kupoteza mchezo wowote. Nitoe kongole kwa ujumla wetu. Haya sasa ndiyo matokeo chanya tunayo ya zungumzia 2021. Tumuombe Mola atupe heri na baraka, uwe ni mwaka Mwaka wenye neema kwetu, kwa taifa letu na ulimwengu kwa ujumla. Akamalizia kuandika daima mbele nyuma mwiko. Ni ujumbe ambao ameuandika Engineer Hersi Said kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram kuhusiana na Yanga, lakini pia yale matokeo chanya ambayo anayazungumzia, na wengi pia wametoa pongezi kwa yale ambayo Hersi Said pamoja na GSM wakiwa ni wadhamini wameendelea kuweza kuyafanya ama kile ambacho kinafanyika kwa hivi sasa ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Baraka Mpenja ameandika all the best Mwamba, alafu engineer akamjibu akamwambia shukrani sana Mwamba. Lakini pia Baba Paroko anasema mzee huna huruma. Haya, alafu kuna mwingine anajiita 33_Metacha, sina uhakika sana kama ni Metacha Mnata mwenyewe. Yes, ni yeye mwenyewe ameandika inshallah big boss, na Hersi amemjibu akamwambia kwamba focused, your chance is just around the corner, keep it up the good my boy. Ndivyo ambavyo amemjibu Engineer Hersi Said na wengine wengi tu ambao wameweza kuweza kuyaandika maoni yao kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Engineer Hersi Said. Wewe una mtazamo gani au una kipi cha kuweza kukiandika? Je, kwa 2020 iliyomalizika Yanga imetisha au bado nafikiri kuna vitu vingine vinahitaji kuweza kuongezeka zaidi au vinatakiwa kuweza kufanyika zaidi? Lakini kipekee pongezi kubwa kwa Hersi Said pamoja na kampuni yote ya GSM, mabosi wote. Nafikiri wameweza kuweza kuisogeza Yanga kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Siku zote unaambiwa kwamba lazima ushukuru kwa kila jambo. Kwa hiyo mashabiki pia wa Yanga, wanachama wanastahili, wanatakiwa kuweza kuwashukuru sana GSM na watu wote ambao wanashirikiana na Yanga kuweza kuhakikisha kwamba maendeleo au klabu hiyo inaendelea kuweza kufanya vizuri zaidi. Big up kwa Yohana Francis, Shuku Kamanda, Gideon, Daud, lakini pia big up sana kwa Anjenje Said. No, lakini pia big up sana kwa Onesmo Justice, lakini pia big up sana kwa Semlamba Kinda, na pia nitoe big up kwa Elisha Mwembe, bila kumsahau Zerona Mwanajimba, mwanafamilia wa Voice Kitaa TV na wengine wengi zaidi. Una nafasi ya kuweza kuyaacha maoni yako, na mimi ni kazi yangu kuweza kuhakikisha kwamba nayapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Nikutakia wakati mwema, baadaye tena.
Kwani shida nini?
Wape salamu.